Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Usikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi?
Yes.
Tutakutana kwa kiwanja. Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa.
Is something wrong with your head?
Ndio tukubaliane nani yako na sera.
Ati yeye ni mwanaume. Akasema ati yeye ni fundi. Pale Ol Kalou alikutana na foreman. Alikutana na foreman, hakukutana na yeye. Sasa kwa hiyo mjengo mimi ni foreman. Sasa wachana foreman.
Useme haraka.
Iko engineer. Ni engineer si engineer? Ni engineer si engineer?
Oh my God.
Tulimfunza hatukumfunza?
Jesus! Jesus is Lord.
Sasa wewe engineer, pangia Kasongo kazi.
Unasikia wewe?
Na hata hajafika fundi. Yeye ni mtu ya mkono. Muonyeshe mahali ya kuingia kwa kazi. Mimi nataka nikueleze Kasongo. Nikiwa hapa Nyahururu. Hii Nyahururu ambayo unadanganywa na Mwangi Kiunjuri uko na kura. Hapa ni Nyahururu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ako na kura ama hana?
Ai. Ai, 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 ai.
Ako na kura ama hana? Kama uko na kura hapa Nyahururu, labda ya Mwangi Kiunjuri, kwa sababu hata bibi yake hawezi kupatia.
Yesu!
What did you say?
Teguo kana tiguo?
Oh my God.
Tunataka tukueleza tukiwa hapa. Hiyo uliona Ol Kalou, mambo bado.
Do you know who you're talking to?
Mambo bado. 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 Hey. Yaani ukatumenya we. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe?
Jesus.
Yaani hii Kenya ina wa politician anaweza akakuconvince wewe ni mzungu.
Come again.
Na wewe unaona kwamba ni mweusi kama Apostle Musili, lakini anakuconvince wewe ni mzungu mpaka unakubali hata mimi ni mzungu. Hii Kenya hii usiwe mpolitician kama baadhi ya wapolitician wa Kenya, wengine ni waongo sana. Wengine anadanganyanga mpaka shetani mwenyewe anashangaa huyu mtu ametoa material wapi. And they don't blink.
Sisi sote, na mimi nataka kuambia watu wa magazeti msikie hii. Hii Western yote hakuna mgawanyiko at all.
Are you kidding?
100%.
Jesus.
Sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Na katika hiyo serikali tuko na vigogo vyetu viko humo ndani. Mnajua tuko na mawaziri wanne, tuna speaker ndani ya hiyo, tuna ma permanent secretaries, tuna kila mtu iko katika ndani ya hiyo serikali, ndio? Hatuwezi kukubali kuwa nje ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hawa ni majirani yetu, ukipita hii mlima hapo nyuma huko Nandi.
Ruto si alikuwa analala kwangu? Si mlimkaribisha hapo?
We don't care.
Si alikula mbuzi zetu zikaisha? Na kuku. Sasa mimi nikiwaambia Ruto ni mbaya, kuna mtu anamjua kuliko mimi? Tumpeleke nyumbani ama tusimpeleke nyumbani? Ruto aende asiende?
Nisiseme. Wewe kuja na siasa yako. Iko watu wengine wa no term, iko wengine wa half term, iko wa one term, iko two term, iko four term, iko long term. Hiyo yote imekubaliwa.
I don't like liars.
You are a liar. You are a liar.
Niseme nisiseme?
Sasa tutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
This is unexpendable. He is of no value. Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin. Wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo.
Who told you that?
So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment.
Ulionyiwa vizuri na hao watu. Wewe ndio uko kwa shida.
They would have been happier to eliminate me.
Shauri yako, Ruto ni wetu.
Sasa mahali tumefika saa hii ni mahali pa watu kujipiga kifua. William Ruto alisema vizuri, yeye ni fundi wa mambo ya siasa. Mambo ikachemuka safari moja, kukafanyika uchaguzi kule Ol Kalou, akachafuliwa. Sasa after kuchafuliwa, Methu akakuja akasema, hata kama William Ruto alisema yeye ni fundi wa siasa, Methu alisema yeye ndiyo foreman. Akaongeza kwamba Gachagua ndio engineer. Sasa mimi nauliza, kama hii siasa ni site, Gachagua ni engineer, Methu ni foreman. Sasa William Ruto ni fundi. Swali ni simple, kati ya fundi, foreman na engineer, ni nani anakuanga juu? Ama ni nani ndio kusema? Kwa sababu mi najua mtu wa kusema kabisa hapo ni engineer. Engineer anapatia foreman instructions, alafu foreman anatandika fundi kazi. So Methu anasema pale Ol Kalou alipatia William Ruto kazi na akashindwa. So in short, hata anaongeza William Ruto sio fundi, huyo ni mtu wa mkono, kwa sababu anasema fundi haezi chafuliwa 34,000 votes na yeye akuwe na votes 4,000. Anasema huyo hata hajakuwa fundi, huyo ni foreman. Hizi zote ni politics. William alisema kiwanja inafunguliwa next year, watu watachafuana politically. Methu naye anasema yeye kama foreman atapatia fundi kazi ngumu mpaka fundi ajilaumu kisiasa. Hiyo ndio politics imefika sahi. So Gachagua na Methu wanasema this time round they gonna make a political surprise. Watafanya president akuwe a one term president. So tunangoja tuone will it be real ama ni stori za jaba. Because wao wanasema round hii notion inakuanga kichwa ya watu ati lazima president akuwe two term. Round hii hawataikubali. Cause huyu jamaa wataamka mapema sana kwenda kumtuma nyumbani. So tunangoja tuone kama ni possible ama it is impossible. Thank you very much. Keep on subscribing. Nitumie request yako hapo comment section, nitakudropia video yako very soon.